Anamai tena ni DJ Hero, twende sawa na picha bomba safi hapa. Ikiwa ni mwaka 2020 tena, tukaanze picha hii hapa. Kuna bwana mmoja tunamuona akitembea eneo moja ambao ni sehemu ya pango. Akisha naye akiwa katika eneo barafu moja akiwa na cheni nyingi mguuni na mikononi. Mtu huyo anaonekana akiwa ni mfungwa aliyetoroka mahali. Alikuwa anatoka sehemu kama hii akiwa anapitia sehemu ngumu sana ambao wao kuweza kutarajia. Ni katika pango moja juu ya milima fulani mikubwa sana. Huyu bwana alikuwa anaelekea sehemu moja ya mbele inayoweza kuonekana. Alikuwa ni kijana mmoja na binti mmoja huyu. Alikuwa ni watu wawili hao. Wote wanaonekana walikuwa wafungwa wametoroka mahali. Hatimaye walichoka baada ya kutembea safari ndefu, njaa kali, alafu ni maeneo ya barafu, snow zikiwa zinaweza kudondoka. Kisha huyu jamaa alimuuliza binti alikuwa naye, Sutang, uko salama? Binti akamwambia hapana kaka, najisikia njaa kidogo. Binti alisema anajisikia njaa. Jamaa alichukua kipande cha barafu kilichokauka, alimpa binti huyo. Ambia kula hii. Kula hii, fanya kama vile ni pipi ulizoea kula. Ukishafikiria hivyo tu utakuwa sawa. Huyu ni mtu ambaye alicheza Evernight Season 1, wengi tunamfahamu. Leo kwa jana moto mzuka hapa. Kumbuka ni DJ Hero mitamboni kama kawa. Kisha baadaye aliamka tena baada ya kupumzika, alimbeba binti akaamua kuondoka naye. Huyo anamuita Lupin. Tunaenda wapi Lupin? Popote pale tutakapoweza kuishi kabisa. Hawa ni watu gani hawa? Wametoka wapi? Ilikuwaje wako hapa? Hakuna ajuaye. Hebu tuwe nikupeleke sasa nikupatie story kamili ya picha hii. Asema ni kipindi cha hapo nyuma ambapo dunia ilikuwa na ugomvi baina ya nchi na nchi. Ndipo aliamka mtu mmoja aliitwa Zanwei. Huyu bwana alikuwa na jeshi kubwa, baadaye aliamua kuweza kugeuza dunia kwa kufanya uasi duniani. Katika mpambano wa vita vikipigana, ndipo aliamka askari ambao walikuwa wakitumia staili za nguvu za kishetani. Yaani walikuwa wakitumia staili za nguvu ya mpambano na kishetani. Kuna ambao walikuwa na spidi za hatari, nguvu, hisia na maono pia. Nguvu ya kwanza ilikuwa inaitwa vision, yaani nguvu ya maono. Anaweza kumuona mtu akiwa mbali, akiwa maili 1000 na akamshambulia akiwa mbali na akamteketeza kabisa. Nguvu ya pili, hii ilikuwa ni nguvu ambayo alikuwa akiweza kuiita nguvu ya kusikia, yaani kusikia sauti ikiwa maili za mbali, baadaye kujua ni aina ya mtu gani atakaa majeshi akiwa ndani ya miaka 1000. Hii nyingine ni nguvu ya nishati ambayo alikuwa anaita energy. Mtu anakuwa na spidi kuliko hewa na mwanga. Nguvu nyingine hii hapo waliita nguvu ya kunusa, yaani mtu anaweza kusense harufu za sumu aina yote na kujua mtu aliuaje. Ni watu ambao walikuwa na akili sana. Na nguvu nyingine hii ilikuwa ni nguvu, yani nguvu ya nguvu kama kawaida, ya kuweza kunyanyua milima na kupasua pia ardhi kupitia ngumi ya mtu huyo mtu mmoja. Wote ni vipawa hivyo. Hatimaye ilikuwa nguvu nyingine ya huyu mtu alikuwa na uwezo wa kukonfesi, yaani anaweza kukutazama kwa macho hatimaye akakubadilisha wewe na kukufanya ukafanya kazi anataka yeye mwenyewe ufanye, ikiwa pamoja na kujiua. Na haya yote wanasema hayawezekani kufanikiwa hata kwa kujifunza hata siku moja. Maana watu wengi wanafikiri kwamba unaweza kujifunza lakini hawawezi. Lakini kuna ambao walizaliwa nazo nguvu hizo, hao ndio wanaitwa awakeners, yani waamkao. Hii ilikuwa ni utangulizi wa picha bomba safi hapa. Vyote ulivyoweza kuviona na vipaa vilipo ndani ya picha hii mzima mzima. Ye bwana. Hebu twende sawa kabisa na Hero DJ mitamboni. Basi kama na kwanza unatizama filamu kali kabisa ndani ya 2020, akiwa ni Hero DJ kama kawaida. Huku basi nikiwa nawaambia kwamba niko eti wakati unazidi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa corona, basi Hero DJ imekuletea picha hapa uweze kutulia nyumbani ukiitizama. Namba zangu ya simu ikiwa ni kwa 0742 1401 35. Bila kusahau basi napatikana pale Instagram kama DJ Hero 01.
anapatikana pale Instagram vizuri zaidi. Ukipenda kuweza kunyona basi pale Instagram anapatikana vizuri zaidi katika mitambo hii hapa. Bila kusahau basi niko na bosi mkuu kule pande za Kenya, anazidi kuniwezesha kuzidi kusonga sambamba. Huwa namuita bosi Jean-Pierre Clovis Novela Generation de Rasoni, Nairobi Kenya. Bila kusahau pia niko na bwana Steve kule pande za kule Kenya, wanapoita Polo Taka. Inapatikana kule kabisa kule kambi ya wakimbizi bwana Steve. Bila kusahau pia bwana Ernest Mikato anapatikana kule pande za Kenya, wanapaita Pakalobe Center. Yeye yuko pale anatuwezesha kabisa na mashine moto hizi hapa. Tuone sambamba kabisa. Kumbuka ni Hero DJ basi kama unasikia sauti mara ya kwanza ni 0742 1401 35 upate picha quality bomba zenye uwezo wa kutosha. Kama unavyotazama kwenye screen yako basi ni quality picha bomba safi toka Tanzania. Zote ni kwa lugha ya Kiswahili basi iliyo lugha fasaha, pata kuelewa utamu wa picha na ladha halisi ya picha mzima. Twende sawa. Hebu tuanze ngoma hii. Wanaita Legend of Awakening. Yeah, twende sambamba. Sehemu ya kwanza hapa. Ambayo ni kuchukua na kupeleka juu ya mlima mmoja mkubwa ambao unaita Bediu Chamber. Bediu Chamber Array. Hii ni chuo kimoja kikubwa maarufu sana. Leo kuna mtu mmoja anafanya mazoezi, huyu anamuita General. Alikuwa ni General Kui akifanya mazoezi mzima. Akiwa anafanya mazoezi, yuko na mtu wake mmoja alikuwa akimpa maelekezo. Mheshimiwa, huyu ana kipawa cha nguvu. Kwa maana hiyo utaweza kumtambua kupitia sauti na milio ya upanga. Kwa kuwa makini General. General mwenyewe alikuwa anasikilizia mtu anayepigana kutumia upanga akiwa ametulia hapa. Huyu ni mtu wake ambaye anamuelekeza General. Mheshimiwa, huyo mwingine anatumia uwezo wa vision, ana spidi yani ina nishati. Kwa kupitia uwezo wako unaweza kumsikia. General mwenyewe ana uwezo wa kutosha, alikuwa akimsikilizia mtu alikuwa akipambana na askari wake kwa nyuma, yani akifanya nao mazoezi. Huyu ni General Kui, alikuwa anasikilizia hiyo. Huyu mtaalamu wake anamuelekeza, mheshimiwa, kutumia uwezo wako wa sauti una uwezo wa kumdhibiti. Wewe una kipawa cha sauti, huyu ana kipawa cha spidi, kwa una uwezo wa kumzuia. Kwa maana mheshimiwa, fanya movement zako sasa. Na wazungusha upanga kichawi. Chaki ngoma hii mzee. Chaki shughuli ya General mzee. Huyo mtu General Queen, si mchezo. Alimzuia akamwoshea moja. Hiyo sasa anaikuja mzee mzima. Wote kumbuka na vipawa tofauti, kila mtu ana kipaji chake mzee mzima. Panapo juu mzee mzima, oi, chaki shughuli hapa. Jana ana kipawa cha nguvu na speed. Chaki vitu hivyo mzee. Alipomgusa mwalimu wao yuko hapa anaangalia. Chaki vitu hivyo mzee mzima. Azungusha panga General mzee. Chaki ngoma hiyo mzee mzima. Alipiga chini mzee, alitawanya wote huyu. Huyu ana nguvu mpaka nguvu ile anayotumia nguvu ambayo inaita nguvu, ana nishati na sauti pia nazo. Mwalimu wake aruka chap, kampora upanga chap chap, akarudi pale pale alipokuwa ameweza kuweka kaka juu pale juu. Cheki ngoma hii. Huyu ana speed ya nishati, yaani ana nguvu ya nishati, yani umeme. Si mchezo. Wote walimheshimu. Amnaga mtu amefanya hii speed aliyofanya mzee. General alitoa heshima. Huyu ni mwalimu wa chuo kikubwa hichi, wanakiita Bedu Chamber. Baada ya pale toka akaanza kuongea, alikuwa ni sema mazoezi tu alikuwa akiweza kufanya. Baadaye alipata kinywaji kidogo. Ni mwanzo, kumbuka picha hapa.
阁主，
Mheshimiwa, chuo chako kina sifa kubwa sana miaka mingi.
北斗阁的七
Kwa kweli, kwa uwezo wa chuo chako naomba nikupongeze kwa uwezo huo.
秦将军，光
Usijali sana, wewe mwenyewe pia na uwezo wa aina yako, nimependa pia.
当真是英雄。
Staili yako upanga wanaita miale ya jua, nimeupenda mna. Pia huyu mtu anakusaidia nimemkubali sana.
变
Unafanana jina lako sana, maelekezo yako ulikuwa ukimpa General.
显
Nimependa jinsi unavyofanya.
果然名不虚。
Hapana mheshimiwa, mimi namsaidia rafiki yangu, mara nyingi niko naye. Sistahili sifa hizo tafadhali.
秦某早已听闻，接触
Samahani mheshimiwa, chuo chako kilikuwa kikifanya mambo mazuri sana na kipata sifa kubwa za kufundisha askari.
秦某
Lakini pia mfalme amenituma je nikwambie uweze kuretire leo na kuchukua kupeleka katika jumba la kifalme ukafundisha askari wa mfalme.
呀，
Kanituma nikwambie leo inabidi uhame hapa. Natakupa cheo cha uzalendo. Basi alimhamisha huyu master akafundisha askari.
北斗阁乃天下
Baada ya pale akawa anatoka nje akipiga story.
自然。
Samani kidogo yule nilikukosea kukuelekeza kidogo, ukawa umeshazidiwa pale.
属诸多武院，
Sema ni kawaida, chuo cha Beidou Chamber kina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo usijali.
着。
Hata hivyo kuja kwangu hapa kumevutia watu wengi sana. Kwa hiyo alisensi kuna mtu yupo katika majani. Cheki ngoma hii. Hasa hapa kuna binti mmoja yupo naye ana kipawa cha kuona mbali. Yaani vicha. Huyu jamaa ana kipawa cha kusikia. Alihisi kuna mtu yuko hapa. Anavuta mshale chap. Cheki ngoma mzee mzima. Kapipa kuna majani pale pale mzee mtu alipokuwa mzee mzima. Cheki kitu hichi hapa. Mshale uko unaenda mzee mzima. Sasa wakati unakuja mzee ukiwa na speed mshale, binti aliuona. Cheki mambo ya mzee. Aliuona upo ngoja hii. Vuta panga kata majani. Ngoma inakuja binti akaitazama kwa akili mzee mzima. Sasa cheki matusi hii picha mzee mzima. Sasa unakuja mzee binti akaona huu hapa, akategesha upanga ambao mshale unajua ukapita kati kati ya upanga ukatawanyika pande mbili. Si mchezo. Rudisha panga pale. Binti nani? Wanamuita King Sam. Cheki ngoma hii. Ha, dada yako huyo. Dada yake na General.
你还真冲我射箭？
Kaka utaka unilenge kabisa.
这紫烟，
Mimi ungemlenga mfanyakazi wangu. Amtulia wewe.
记得我跟你 说的，你是
Na nyinyi wafanyakazi niliwaambiaje? Dada yangu asitoke nje, kwani ametoka.
暗军。
Kwa nini nitawapa adhabu ya kifo?
奴婢该死。
Naomba nisamehe mheshimiwa, sitarudia tena.
你怎么什么事都往？
Wewe usipende kulaumiwa makosa sio ya kwako. Kaka, nilikuwa nakuja tu kila unapokuwa nakuja. Je, nikusaidia ukihitaji msaada wangu? Kwani si kitaratibu tu? Nimekuja tu kukufuata nini? Hata hivyo Mr. Wayne nimemwona ni mtu anajua vitu vingi sana. Hapana mama.
退为
Sistahili sifa zako.
文先生，
Mheshimiwa usijali. Mheshimiwa, taarifa kaletwa.
禅珠
Taarifa kutoka taifa la China.
不明势力的袭扰，前往湘商处置。
Kwa wavamizi umeweza kutokea. Uvamizi umeweza kutokea?
是何人？
Nani kasubutu kuvamia muda kama huu? Ni kikundi wanakiita Shanghai. Kikundi cha Shanghai.
回京的途径。
Basi nitaenda kuambia wakutana na mimi katika mji wa Chen. Tutakutana huko. Na mimi naenda na wewe kaka. Tulia hapa. Watu, twende tu. Ni mtu na dada yake basi wamezoeana. Basi alifunga safari akaelekea kwenye taifa la Chen, wakakutane huko. Na tuingie katika taifa hilo ambalo jina wanakuja huku. Cheki ngoma hii. Na katika sehemu moja ile kuna wanafunzi fulani wa chuo kingine ambacho nakiita Zaifen. Tutaishinda chuo cha Dedu. Hawa ni wanafunzi wa chuo kingine ikiwa nasema wataishinda chuo cha Bedu ambao kinasifika sana. Tuishinde Bedu, tuishinde Bedu, tuishinde Bedu, tuishinde Bedu. Kufika mbele kuna mtu mmoja alitulia. Sasa huyu ndio kiongozi wao anamuita Sifan. Sifan aligundua kuna mtu mmoja huko hapa. Sasa anafanyaga mazoezi ya kubeba mawe.
呀，
Mimi nimechoka bana, mimi siendi. Mwanafunzi mmoja alikuwa anakataa kuondoka. Huyu hapa.
帮你背吧。
不许帮忙。
Nakwambia amka chini.
这里
Tunaondoka tunaenda mpaka kila siku asubuhi ni kazi ya jogging. Kwa nini kila siku unapenda kuwa mzembe wewe?
哇，
Si jamaa yangu mimi si nimechoka.
你的破智力当然比 我公平，
Kama nataka takaya nimechoka nitembee hivyo. Mgongo wangu unauma.
连苏唐背，
Acha aibu bana wewe. Yaani binti yuko hapo anaweza kutembea unashindwa kutembea na mwanamke.
就是。
Hata wamzidi futi 8 unashindwaje?
我们摘。
Mimi kazi yangu ni kusimamia watu wanafanya jogging.
啊，大师兄，
Kwa Kigoma nitakufanya nikuadhibu.
人 家
Na kuamuru sasa hivi Lupingi amka.
说要赶超北斗，
Amka wewe mawe tunaondoka. Ni kila siku tunafanya hivyo.
这衣服都没有。
Hata tustahili nguvu zetu mwanangu. Tunafanya uzembe uzembe afu sema tutashinda chuo cha Bedu wapi hapo?
是啊，就是啊，回答。
Hapo ni ukweli bwana. Kwa vivu tutashinda chuo cha Bedu.
我跟子若。
Kwani shida yenu nyinyi? Nishaambia msinitukane kakaangu hapa. Msikia?
呦呦呦！
Ah, si ukweli bana, mmechukua mvivu huyo.
有了，饶了我吧。
Tumesema siwezi kwenda bana. Ah, mlazimisha.
你这点
Mimi mwanafunzi mkubwa, kazi yangu ni kusimamia watu tunafanya. Amka.
公堂不能有任 何
Kazi yangu ni kusimamia kila mtu awe anafanya jogging. Hii ni amri ya master.
的地。
Kwa kuamuru amka sasa hivi.
跑。
Twende. Huyu ndo mwanafunzi mkubwa kuliko wote ambaye anasimamia wanafunzi wote. Wanamuita Sifan. Aliwaamuru amke. Wanabeba mawe kila siku afu wanaimba tutakishinda chuo cha Bedu. Chuo cha Bedu. Hiki ni chuo cha Zaifen. Chuo cha Zaifen Institute, yani kituo kidogo tu, ni chuo kidogo sana kuliko kile ambacho tumeweza kukiona mara ya kwanza. Basi wakaondoka zao. Sasa leo huyu jenerali alikuwa anaingia katika mji huu. Sasa kumbuka ni mji ambao kina chuo cha nini wanafanya mazoezi hawa. Hao wanafunzi wa chuo kingine wakawa wanapita hapa. Sasa akipita jenerali ni mtu mkubwa sana kwenye nchi.
Inabidi barabara zipigwe lockdown kisha wapite kwanza. Kwa alikuwa anapita kiongozi mkubwa. Sasa Luping akiwa hapa alimuona Mr. Wen ambaye huyu wanamuita Mr. Wen ni mtaalamu wa masharti. Alipoiona hii sura alikumbuka kumbukumbu fulani na mchezo kuhusu mzee anaitwa Mr. Wen Cheng. Alipita pale. Wanamjua Mr. Wen Cheng ni mtu mwenye akili sana. Alimgusa binti, sikia. Mr. Wen Cheng umemuona pale. Ndio huyu nilikuwa tunamtafuta.
打听过。
Ndio huyu hapa. Sasa kufanya mzuge sifana sinyone naondoka. Nakuja sasa hivi. Akaambia mzuge sifana sione kama nimeondoka. Sasa wakapiga lock kwanza watu wapite viongozi wakubwa. Sasa Sifan ni mtu ambaye ni kiongozi mkuu hapa. Alipogeuka nyuma akaangalia angalia wote.
冒
Tabidi tutafute njia nyingine. Kucheki hakumuona Luping, ni mwanafunzi mtukutu kuliko wote. Luping yuko wapi?
大师兄，
陆平呢？
Luping yuko wapi? Ameenda kupumzika, anaumwa. Luping!
大师兄，
Sasa huyu ni kaka mkubwa kwa inabidi asimamie watu wanafanya mazoezi. Kazi yake ndio hiyo. Alimtafuta Luping ya kumuona. Sasa kwamba kila mtu ana kipawa chake hapa. Alipoona amemkosa, aliamua kutumia uwezo alionao. Sasa ana uwezo wa kusikia mbali. Yaani huyu ana uwezo wa kusikia mbali. Alipima sauti ya Luping yuko wapi, aligundua nyao zake alizisikia hizo. Aligundua yuko mtaa gani. Sasa huyu ni mwanafunzi mkuu, alikasirika, akaenda kumtafuta. Basi jenerali alikuja kusimamia hapa.
跋涉
Walipanga wakutane hapa na makutano yao alikuwa ni hapa.
准备了上。
Mheshimiwa, baada ya safari ndefu leo tumeandalia angalau chakula kidogo, ingieni ndani tule kidogo.
人命了！
Watu wamekufa, bado mna habari za kufikiria habari za kula? Hapana mheshimiwa, karibu ndani tuzungumze. Waliingia baada ya kusikia kuna mauaji yalifanyika, kuna watu waliweza kuvamia hapa. Sasa jamaa kufika hapa kuta kuna ulinzi mkali, hawezi kumuona Mr. Wencheng alikuwa anamtaka. Kwa alimkosa. Hapa kuingia ndo shughuli. Akaamua aendelee kwenda. Kufika hapo walinzi wanamzuia.
干什么呢？
Wewe nani wewe? Nataka kumuona Mr. Wencheng huyu hapo. Mimi ni mgeni wake. Jambo.
赶紧给我走！
Toka nenda mbali. Hakuona wewe ni nani wewe. Walinzi walimkatalia. Rudi. Alinyimwa kuingia na walinzi. Hasa angejua jamani nani. Badala ya kutumia labda ukutani itakuwa ni rahisi. Huku akaanza kuongea.
什么来头？
Hii nini?
草民不知，
Mheshimiwa, ni beji kutoka kwa maadui kikundi cha Shanghai ambacho kimetuvamia.
或是失踪。
Kwa hii beji yao ndio wanaotumia kama nembo. Ni mmoja wao kati yao iletwa hapa. Hii ni ishara kwamba wanatutishia kwamba wanakuja kuvamia tena.
秦将军，下此事非同 寻
Mheshimiwa, mimi nafikiri ni ugomvi wa kiuwezo masharti.
前来。
Ingilia kati tafadhali juu ya hii swala.
是，的确古怪。
Kwa hili jambo si la kawaida.
将军认为这不 过
General, mimi nafikiri jambo ni dogo sana kwa sababu kuwa na ugomvi kama katika ulimwengu wa vita ni kitu cha kawaida.
下
Kwa nafikiri ili upuuzia kwa sasa, tufanye yale makubwa yanayotuhusu sana.
不。
既然出了人命，
Yaani watu wanauawa mnasema kwamba ni mambo ya kawaida. Mr. Wen mbona hajanielewesha hapo? Usimpinge huyo mtu tafadhali dada.
小姐，胡
Hapana mheshimiwa. Katika ulimwengu masharti kuna sheria zake tafadhali.
会扰乱江
Mimi kama Mr. Wen Chen naweza kutambua vitu kama hivi. Kwa hiyo vitu kama hivi kutokea ni vya kawaida kwa sababu ulimwengu masharti una sheria zake, haruhusiwi kupanguliwa.
不枉得不偿
Kwa hiyo tukimforce general ataharibu.
周
Na nyie kazi yenu ilikuwa ni kuifanyia kazi peke yenu.
信
Mna uwezo wa kuhena maana mna askari wa kutosha.
回家老。
Kwa nini msipigilie swala peke yenu mpaka msumbue general?
秦将军，
Mheshimiwa, hatukufikiria sana, tunaomba samahani kwa hilo.
军恕罪。
Hatujafikiria sana.
那么此事也为了
Basi kama ni hivyo, malizani nyinyi wenyewe hili swala.
陈大，莫让
Ni dogo sana. Mimi nitawahi mfalme alipoweza kunituma, nitarudi katika jumba la kifalme. Kaka, hili jambo si rahisi bwana.
不管了。
要这么久。
Dada, naomba na wewe uende nyumbani. Umewahi muda kuja kuondoka umefika. Mwende nyumbani. Jero baada kuambia kwamba asiingilie akaondoka zake. Huyu Mr. Wenchen ni mtu anayefahamu ulimwengu wa masharti vizuri sana. Lakini binti akaona hapana, siwezi acha hili swala. Huyu ni King Sang, aliamua kubaki hapa. Sasa panda piga mako anataka ruke ukuta muone Mr. Wencheng yuko hapa. Anapanda ruke ukutani chop. Mara kavutwa. Sifang kafika. Wewe
你想干嘛？你不要！
unataka uingilie watu wa serikali, unataka kufa ni wewe? Hao ni watu wa serikali wamekuja hapa. Unataka uingilie, utakuja kuuawa na masharti mengi mengi. Wasia kuna watu wanatoka. Yule mtu alikuwa anamfuata alikuwa anaondoka. Kwa jamaa alichelewa.
Jamaa kufika hapa alichelewa, Mr. Wencheng anaondoka. Kuja hapa wewe. Wewe, sija kufundishaga adabu si ndio?
算你
Maana ni dharau wewe. Alimleta huku. Sasa wanafunzi wa chuo cha Zaifen ndio jina lake. Alileta huku. Mleteni huyu hapa. Alikuja huku kumpa adhabu Luping. Alicheki mshale huu kaona ngoja kwanza.
陆平，你可还
Luping, unakumbuka kuanzia kwa nafsi sita mwalimu wetu aliweza kutufundisha? Acha kunitania basi. Mimi nitajua kati kichwa changu kinaniuma niliposikia tu hivyo. Jamaa kaona na utani huu.
石头？
Shito, nipe hiyo waini.
哦，
Rusha waini juu mzee mzima. Jamaa ana uwezo wa mshale vibaya. Alipopima hii mzee mzima akavuta mshale. Cheki ngoma hii hapo. Pima chupa ya pombe mzee ya waini iko pale juu. Piga moja mzee mzima. Anaenda kaitoboa katikati. Cheki ngoma hii. Hakuchelewa mzee akavuta nyingine. Kuna shilingi ilikuwa inacheza hewani. Cheki matusi mzee. Piga mzee shilingi akaipima katikati. Alitoboa shilingi katikati mzee mzima. Cheki ngoma hii. Katikati mzee. Yaani kipaji amazing haijawahi kutokea. Kila mtu alishangaa. Yaani una uwezo wa mshale alionao na ana uwezo wa kuona mbali.
下皆要拜武学
Hiyo style imetumia uwezo wangu.
入门，
Kwa hiyo ukiweza kunilipa Luping, nitakuacha.
再达到
Nimetumia uwezo wangu wa vision wa kuweza kuona.
乃能
Hiki ni kipawa, maana yake nikalenga ncha ya chupa na ncha ya shilingi katikati bila kukosea.
九一击即中。
Luping ikiweza kulipa hii, sitakuadhibu. Shika.
师傅日前已，
Lipa ukiweza, sitakupunguzia adhabu.
你要是能做得合，
Ukiweza kukamilisha tu hii, sitakuadhibu leo kwa kosa uliloweza kulifanya.
便不。
Shika. Sasa Luping ni mtukutu vibaya. Katika wanafunzi wote huu ni hewa. Poa. Kacheko tunaniangalia eh? Hamna noma. Hapo sasa ajuaji kitu kabisa. Ngoja. Akarusha hiyo juu. Akapima, jua likamulika machoni, akayumbisha yumbisha. Huh. Kapiga chupa ikadondoka chini. Kwa kakosa. Sasa kwa alimcheka. Sifana alichukia kweli kweli. Lakini mshale ulienda nyumba ya pili mbele kule.
我是烂泥，应该好。
Ni hivyo tu siwezi. Je, kuna sababu gani unataka unipe?
再找。
Nipe basi unataka, unaonaje?
若非今日大师，
Ni kwamba siwezi, uwezo wako ni mkubwa na mimi umenishinda. Afu ni mwanafunzi wa juu kuliko mimi. Wewe unanionea jamaa wangu.
进了斋封，行，
Unafanya upuzi gani kama huu? Upo hapo kwa ajili ya kujifunza. Sasa hivi unafanya utukutu wakati huna chochote unachokijua wewe.
这是其一。
Ni kwamba uko hewa, huna uwezo, huna kipawa, unaishi tu kufagia fagia juu ya chuo hichi.
自甘堕落，
Bado kuna utukutu unakuwa kwanza wewe. Master kanifundisha niwafundishe watu kama nyie ambao hamwezi kusikiza anachokuambia kiongozi wako.
惊扰官府，
Na mimi kama kazi yangu ni kukuadhibu wewe, lazima nikuadhibu kwa mujibu wa sheria na taratibu.
降罪，你这
Kwa makosa uliyofanya lazima nikuadhibu wewe.
病罚，请堂
Ifan, unakuwa ni mtu wa namna gani? Master ametufundisha kipindi kirefu, mna kitu unachokijua.
要打就打我。
Mwache kaka yangu usimsumbue. Nipige mimi simwadhibu yeye.
师傅
Hebu kaa pembeni. Kama huwezi kufanya maamuzi peke yako, unaweza kufanya maamuzi juu ya mtu mwingine.
不一柄不
Fanya maamuzi yako alafu ukae mbali na huyu mtu, mtu atakuharibia maisha yako.
舍。
Na ushauri wa haraka haraka unakuomba sasa hivi Sultan, kaa pembeni.
我都选我哥。
Hamna mtu kumgusa. Wewe mwache bwana. Wewe Luping. Luping akakimbia. Kumbe master alikuwa hapa juu. Anakimbia master karusha kibuyu cha maji. Jamaa moja alipigwa na kibuyu. Kumbe master alikuwa hapa hapa. Master alikuwa hapa chap, akaruka chini. Huyu ndo master wao. Wanamuita Master Gong. Sasa huyu kumbe ndo aliweza kuokota ase. Mara ya kwanza tulivyoona alikuwa anatembea. Huyu master ndo aliyeokota. Alikuta amelala kwenye barafu muda mrefu sana. Alipomgusa aligundua hawajafa hawa. Master Guo aligundua hawa hawajafa. Alipomgusa, oya, njoo nikusaidie. Nisaidie. Mama nisaidie. Akaambia sawa nakusaidia, lakini kwa silver 5,000. Leo tena kamkuta hapa. Amka kwa silver 5,000. We, leo simuo kwanza huyu. Ah, deni langu kubwa sana namdai, deni kubwa sana.
Sijamuua master, anguka mwenyewe.
臭小子！
We mpuzi, muombe msamaha mkubwa wako Sifan. Hawezi kumuoa na mdai deni kubwa sana. Piga magoti muombe msamaha.
这个臭小子，
Asa huyu siwezi kumuoa kwa sababu namdai 5,000 yangu, wewe silver 5,000 nitapewa nani?
谁要？
Nitakuwa nilipe hela yangu.
师傅，
Master, kila siku ni mtu anakuwa mkao anadai pesa. Luping kila siku. Ah. Wewe ngoja utaona. Luping njoo huku. Alimuita Sifani kiongozi. Oi.
镇上如玉楼的娘寡妇，
Sikia. Kuna ule mjane yule.
人在
Juzi amevamiwa yule.
成为
Ametekwa afa na mali nyingi. Kwa nataka mkamsaidie kumkomboa yule binti. Anaitwa Madam Royu.
堂的围墙，
Kuna wanyang'anyi wamemteka juzi hapa. Kwa nataka mkamuokoe chap tupate hela. Unajua chuo chetu kina mabati yanavuja ni kama mvua haijanyesha.
就你
Okay, hamna shida. Kwa hiyo kuna mission ya kuwapa leo wanafunzi wangu. Ah, mission gani tena hiyo master?
啊，打架、
Achana na huyu mjinga naye wewe. Alafu sikiza, ni mission ya kawaida tu. Nafikiri na wewe pia uende kwenye hiyo mission.
吃饭不觉，明天
Wewe utaenda na Sultan ataenda mkanifanyie hiyo kazi.
师傅，
Na mtaongozwa na Sifan. Wasikia?
不想去了。
Master, sitaenda kwenye mission kwa kweli. Sifan alikataa maana Luping anamdharau sana.
稀饭等等，
Sifan, rudi hapo.
稀饭站住！
Sifan, simama babu.
稀饭，
Sifan, master ni mkali sometimes ni mtani. Alimfuata ongea naye.
不能见死。
Ni kweli tunafanya mission mara nyingi, lakini leo sio kwa ajili ya pesa.
你又准备捞多少？
Mara ngapi unataka kufanya mission za hela master?
习武之人，
Sio hela. Kazi yetu sio ulimwengu macho hata ni kusaidia watu wasiojiweza. Huyu binti katekwa na ana mali nyingi, kwa nini tusimsaidie?
师傅，留在斋峰这些，
Master, kila mission nakufanyia kwa ajili ya pesa. Na hii tena niende kwa ajili ya pesa master.
有了，每次 你
Hii sio sawa, lakini sivyo alivyotufundisha kufanya haki hapa.
这并非想。
钱财难道不是？
Ungekuwa unasema hivyo kuna mtu angekuwa tajiri duniani wewe.
切，
Muone vile.
些饭。
Yaani laiti watu wote wangekuwa kama wewe.
嘿嘿嘿嘿，哎呀，如果世间
Yaani ingekuwa kuna watu duniani kama wewe 1000, basi ingekuwa mna matajiri duniani.
有钱人，
Tunaenda kumwokoa mtu na tunapata pesa kupitia mkono wetu. Kwani shida iko wapi?
难道你所谓的
Ange kuangalia mtu kama wewe afu ndio unadai utaki pesa. Na maana utagusa matajiri au wanamnyanyasa mtu utaenda kuokoa.
非我
Sasa unajifunza masharti ya nini? Muone vile.
哎，
Anyway, unataka nibembeleze au?
说他，嗯，
Unasema hutaki wewe. Mama kwenda au? Afu sikia.
不用。
Yule master, yule Mungu wa wanyang'anyi leo atakuwepo. Shalikupigaga juzi. Jamaa akaona kuna master alishaimpigaga, akasikia atakuja kwa alikubali kwenda kwenye hiyo mission. Hebu tuondoke kule tuingie katika sehemu moja kwanza tulipotoka mchana. Leo askari walikuwa wamekaa wametulia hapa.
烂泥扶不上墙的。
Hata siku imefika jamaa ukapewa adhabu ya kuosha farasi, anaosha farasi hapa. Mwenzako anamcheka kweli. Binti Sutanga alikuja, huyu ndo kama dada yake, walikuwa pamoja katika shida zote. Alimletea mandazi.
你没舍得吃啊？
Mama nyekea haya.
我没。
Kana nilikufichia kwa ajili yako. Nimeshindwa kukutetea leo umepata adhabu. Kwa na mimi natakiwa ni uniadhibu. Kama ngambia anyway. Huyu ndo kama ndugu yake mpitia shida nyingi sana. Umenikia pipi tena leo?
每天路上，
Maana ni pipi ndogo sana hii. Alimpatia binti, binti naye alimletea mandazi. Jamaa akawa anakula. Huyu ndo binti ambaye amepitia naye shida nyingi sana. Si ndugu yake wala si dada kwake.
哥，下午
Kaka, kwani huku mchana kuambia kama ulisaidia kitu? Kwa nini waambie?
他们知道。
Uliwaokoa alafu hawakujua kitu uchoweza kukifanya, kwa nini hukusema? Sasa kumbe leo wakati anapiga, alipima akajua nyumba tano mbele kuna nyoka kwenye kisima. Yaani alipima kwa mbali. Kwa hiyo mshale aligundua kwa nyoka kwenye kisima anaweza kauma mtu. Baada ya kupiga ile chupa, aliamua kuokoa watu waliokuwa nyumba ya tano mbele. Alipiga mshale, alikosa chupa, lakini kumbe alienda kumuua nyoka aliyekuwa katika shimo. Alimpiga mshale nyoka akiwa maili za mbali. Aliokoa watu ambao wangeng'atwa na huyu nyoka leo.
让他们嘲笑
Sasa kwa nini kuambia kama ulifanya vile?
不想。
苏堂，
Sultan, watoto wanajua kama mimi ni mtu ambaye ni mbaya. Laiti wakijua kama mimi na uwezo kuliko wao, singekuwaje?
咱不都说好
Yaani wewe usiwaambie mtu yote, bora tuishi wakiwa hatujui, sababu akitujua hatapata sehemu ya kuweza kukaa.
离开？
Wacha wanione kwamba siwezi chochote. Sasa kumbe jamaa ajifanyaga hawezi chochote, lakini Ni mtu mwenye uwezo mkubwa.
说
Tutajua storia yake vizuri.
上海喽。
Kwa hiyo tutaondoka lini hapa?
对。
Si ndio? Tulikubaliana tukimwona Mr. Wen Cheng tutaondoka siku hiyo hiyo.
上海。
Wen Cheng kaja lakini tumeshindwa kuondoka na tujamuona pia.
我们已经活下来。
Tangu tutoroke kwenye Shanghai Gang, kikundi cha Shanghai ni kikundi ambacho ni kibaya sana. Tangu tumetoroka tunatakiwa tuondoke pia hapa. Bila akasema ndio. Sasa kumbe hao wametoroka kwenye kikundi kimoja ambacho ni hatari, wanakiita Shanghai Gang, yaani kikundi ambacho ni kibaya vibaya mno. Hawa waliweza kutoroka huko, tutajua historia yao ilikuwaje wakatoroka kwenye kikundi kibaya kama hicho. Basi leo katika usiku mmoja kuna watu ambao walikuwa wametulia kwenye kambi moja. Sasa kikundi cha Shanghai ukikichokoza, amnaga mtu anaweza kupigana na mtu hata mmoja. Sasa leo wakati kuna uvamizi unataka kutokea, binti alikuwa hapa. Sasa mmoja kati ya komando katika kikundi cha Shanghai alitumwa kwenye ngome moja ya mtu mmoja wanamuita Mr. Wei. Cheki ngoma hii. Katika usiku mmoja alikuja komando mmoja tu kutoka kwenye kikundi cha Shanghai. Binti kumbe naye alikuwa hapa, akwenda huyu ndugu yake na yule general.
怎样？
Mheshimiwa alivuta upanga chap, akauseti saa. Binti anamshikiaga upanga huo, aliutulia pale pale. Cheki ngoma hii mzee. Waonekana kuwa watu wengi kweli kweli, lakini kumbe hiki ni kikosi mzee, kikundi maalum cha Shanghai, ni kikundi ambacho kinaogopewa kuliko vyote. Cheki ngoma hiyo. Binti anatumia style wanaita style elfu moja wanaita swadi, yani jua machweo. Cheki ngoma hii. Hii ni style ya upanga ya jua wanaita sun streamer. Cheki vitu mzee mzima. Binti anakata vibaya, alikata mzee wa watu kweli kweli kutoka kwenye kikundi cha Shanghai. Cheki ngoma mzima mzima. Binti ana spidi ile ya nishati, yani ya umeme, spidi vibaya. Alifeka shingo zao, alimaliza kazi, walikufa wote. Arudi pale pale. Binti anamuita Koi Sansang. Ha! Anajikubali kweli kweli binti huyu. Baadaye mzee alikuja.
郑帮主，
Mheshimiwa Sai, nashukuru sana madam kwa kubaki, vinginevyo tungekuwa tumekufa leo.
废物！
如此。
Lakini nyinyi mtakuwa watu mna uwezo, kwa nini mnashindwa na maadui? Mara mishale alikuwa amebeba ikabeba pale pale na ikarudia watu, ikaua askari wote walikuwa pale. Na huyu mzee alipigwa mshale pale pale, alikuwa kwenye hii nyumba. Cheki, binti akajikinga pale akajizuia, nao kamtoboa. Sasa huyu ndo komando mwenyewe kwenye kikundi cha Shanghai. Madam kimbia! Ala, sasa huyu ndo komando mwenyewe mmoja kwenye kikundi cha Shanghai. Ni wewe?
头到尾，
Ndo wewe, kumbe ulikuwa unatumia illusion na kutudanganya, kumbe mlikuwa wengi, kumbe ulikuwa peke yako.
从一开始，
Huyu alitumia trick ya kutuconfess, wakawa wanauana wenyewe kwa wenyewe.
万金
Tukafikiri kwamba ni watu wengi, kumbe sio wengi. Kumbe ni mtu mmoja. Sasa kimatusi ya huyu mtu mmoja kutoka kwenye kikundi cha Shanghai. Sasa ngoma hii hapa. Sasa ukiona mtu mmoja kwenye kikundi cha Shanghai, ni mtu ambaye ni mgumu kupigika. Si mchezo. Sasa ngoma nzima hiyo. Zungusha panga lakini ana beji yuko pale. Sasa binti alichofanya ni kupora hii beji mara moja. Ubinti ana uwezo wa aina yake mzee, upanga anaotumia sio wa kawaida. Aliiba ile beji ya yule mtu aliyekuwa pale, akampasia mfanyakazi wake. Alichukua hii beji chap, mfanyakazi akaibeba. Sasa hii beji ni ya muhimu kweli kweli. Ukikaa vibaya mtu anaweza akawaua. Mara mtu kimbia utatomweza huyu.
不要跟他硬碰，
Tukimbia tutamweza huyu madam. Binti akusikia akarudi tena. Sasa kwanza nzima hiyo. Akamzuga na vigae mzee, akamrusha vigae vya kutosha. Huyu mtu apigiki mzee, bado alimtoroka. Huyu jamaa akawafuata. Huyu ni mtu mmoja kutoka kwenye kikundi cha Shanghai. Si mchezo. Pale pambazuka asubuhi, binti alikimbia umbali mrefu sana. Hasa leo wanafunzi nao walikwenda kwenye mission waliotumwa na mwalimu ya kumuokoa Madam Rui.
你们几个的任务，
Mission mnaijua wote. Tunaenda kumuokoa Madam Rui kwa wanyang'anyi. Kwa nyie
看准时机，确认
wao utakapo tuangalizie kama kuna mtu anakuja. Luping.
啊，干嘛呢？你去那晃悠？
Unasikia nikusema Luping? Nakusikia.
你装的什么呀？
Ukae hapo tuangazie nini bako ni hiyo.
吃的，
Chakula changu ni kwenye chakula kuna mission.
不是。
望风自然得带。
Sasa nikisikia njaa kwa mimi nisile au nini? Mimi nakaa mkisikia njaa nakula.
苏糖，
Japokuwa nawawekea ulinzi hapa.
大师兄，
Mheshimiwa chana huyu mpuzi atajua kupigana chochote kile. Achana naye huyu.
自己小心。
Anyway, Sutang twendeni. Yeye akaambiwa baki hapo waangalizie. Mtu akivuka huko wape taarifa. Sutang akaenda kwenye mission. Jamaa akaachwa peke yake. Sasa katika msitu ule ule, binti upande wa pili alijificha pale. King Sang alikuwa amejificha huku yeye na mwenzake.
都跑了一宿。
Mheshimiwa, mtu anatufuatilia mpaka huku madam. Tunafanyaje?
咱们还是赶紧回开封。
Ache kutufuata maana beji yake tunayo. Nafikiri hii beji ndo anayoifuata.
如今
Tangu usiku mpaka sasa hivi anatufuata. Hii beji yao ni muhimu sana. Inabidi tuifiche kwa umakini mkubwa.
这是小姐从她身上
Kama kwa sababu ya hii madam ndio anatufuata. Lazima ajue tuko wapi.
地方必让他
Sasa nataka unihifadhie hii. Mimi sitaki kumpa hii mpaka niifikisha kule. Na kweli huyo mtu yuko hapa. Yaani ni mtu mmoja kutoka kwenye kundi cha Shanai, haumkwepi popote pale. Lazima anajua.
又跟上来
Huyu mtu anatutrack tu tunapoenda. Madam kwambia kitu. Kama ni mzugi niende upande wa pili.
穿云疑惑
Wewe nenda upande mwingine. Mimi nitamzuga kujifanya ni wewe afu wewe uondoke na hii beji.
不行，你不是那人的对手。
Shika. Kwa makini wewe na nguvu ya umeme mimi naweza nikakimbia kuliko hata asinione. Wewe usijali. Nipe nguo yako. Mfanyakazi akaamua kumzuga huyu jamaa. Akagusa miti chapa kapita kwa juu mzee mzima. Huyu mtu kumuona akamfuata huyu madamu. Madamu anapaa kweli kweli, akamfuata. Amu tuingie kwenye kikundi cha wanyang'anyi ambao ni ngome ya wanyang'anyi ambao wanakaa vibaka wanyang'anyi, wamemteka binti anaitwa Madam Ru mwenyewe huyu hapa ambaye atakiwa aokolewe.
摘风堂是什
Jamani wazuri nyinyi. Zuri mtamwona mume wangu sasa hivi. Ni master wa chuo cha Zaifeng. Anaitwa Master Guo. Atakuja kuniokoa sasa hivi.
今日
Konye jamani, naomba nile bata nyularana nyie kwa muda kidogo kabla mume wangu haja kuniokoa. Akija hapa wote mtajuta, hata wewe. Mbona nipe waini yako. Na tunyeni kwa kunywa leo tunywa tusherehekee jamani. Njoo kwangu mama, njoo. Sasa kati wana enjoy pale, binti anamuita King Sang akaa kimkimbia yule mtu akuta ngome hii. Sasa alifika mpaka hapo. Wewe njoo matunyo huku.
山下有动静，风堂了。
Mheshimiwa, wanafunzi wa chuo cha Mr. Guo wamekuja Zaifeng wamefika hapa.
赶紧带着金老板嘛。
Kwa hiyo ndio wale walisema wanakuja eh?
是，金老板。
Ah, ingia ingia. Ingia ndani tu. Bwana ingia ndani, njooni uje kunikomboa huku. Sasa wanafunzi wenyewe hapo walionekana wanakuja, ndio wao hapa. Hasa aliyeko huko ndani ni mpenzi wa mwalimu wao. Inabidi wamsaidie. Wanakuja mpaka hapa. Wakacheki geti la wanyang'anyi lile pale. Madamu anakimbia ndani kusudi aje kuokolewa. Lakini binti King Sang naye alikuwa huku. Akamzima mmoja kati ya watu hawa. Madamu akamwona shh. Madamu akajua okay. Njoo huku. Sasa madamu akajua kwamba huyu ni mwanafunzi wa mume wake Mwalimu Guo, ndio akamtuma mwanafunzi, maana mjua mwalimu wake. Njoo kufunga mlango. We, mwalimu wangu akutuma uje kuniokoa.
老郭，
Mwalimu wangu? Hey, mume wangu si mwalimu wenu nyinyi, njoo njoo. Ndio mimi nimekuja hey. Mimi ndo Madam Rui mwenyewe. Na hapa nilipo. Ha, singeweza kuniacha mpenzi wake ni hatarini. Lazima angekuja kunifuata jamani. Najua hawezi kubali wanyang'anyi wanitese. Na wewe, mbona mzuri hivyo akutuma kwenye mission kama hii?
既然山海楼这么久，
Binti akajua huyu atakuwa ndo huyu bwana harusi yuko hapa. Sasa kwa nivae mavazi yake.
这摘风堂
Boy, sasa mbona ni mzuri sana amekutuma kwenye mission kama hii? Au njoo nikuulize kitu. Unatembea na mpenzi wangu eh? Hamna jamani, ni amenituma tu tafadhali. Nikwambie kitu.
脱衣服
Maisha yangu kusema hivyo. Nipe nguo zako mimi nivae alafu wewe utokee upande wa pili. Hilo sijui kwamba ni wewe.
我这 是
Kwa sababu ukivaa hizi hawezi kusubutu nivae mimi hizo.
但是千万
Alafu nikivaa hizo unaweza ukatoka ukawa huru afu jifiche huku ndani. Sasa madamu ana mapepe huyo. Maunga kutuma eh? Eh. Okay, ngoja niende huku. Akamzima. Binti akaamua achukue nguo zake akavaa. Sasa kina Sifana amekuja hapa, watakao muokoe huyo madam muda.
了一下，
Sikia wewe tangulia. Mimi niende upande huku.
有守卫。
Baada ya hapo tunakutana nje baadaye. Sasa kazi kumuokoa Madam Rui.
山贼，
Mimi naenda kumuokoa Madam Rui, wewe nikie ulinzi. Tulia kwanza.
好端端为
Na mama moja kwa misheni nyingine hapa.
救完人会
Mbona unataka mbona unasita kuingia ndani?
错，
Kwa misheni mbili. Namtaka Mungu anyang'anyi huyo.
你今天来更不是是来抓人。
Mungu wa wanyang'anyi? Wewe mmoja kumuinda hapa. Yule anayevaga maski.
道圣每次
Huyo huyo. Sasa mara mwisho jamaa nakumbuka alipigwaga na Mungu wa wanyang'anyi, anavaga maski na nguo nyeusi. Jamaa na bifu naye kubwa sana. Mwalimu wake alimwambia kisha raundi hii aendi.
师傅，
Master, Mara mwisho nilishindwa kumkamata. Ila raundi hii namshika. Kwa mission yangu ni hiyo. Kuja kumuokoa Madam Rui, lakini lazima nimkutane na huyu master huyu. Huyu Mungu anyang'anya lazima aje hapa.
反正我不能帮，
Basi kama mimi nakuacha naondoka zangu, mission nitafanya mwenyewe.
我不就肚子疼，我要回去。
Hey!
石头他们已经。
Hii ni mission yangu mwenyewe. Wewe muokoe Madam Rui, mimi nitapigana na huyu Mungu anyang'anya, ndio shida yangu.
大师兄，
Kwa hiyo tumetuma kazi moja kumuokoa Madam Rui.
上次江 阳大，
Na maana unajua kuna mission mbili wala mission moja. Hiyo ni issue yangu mimi na huyu Mungu wa wanyang'anyi. Nataka nimpige mpaka nimjue leo.
我
Wacha kufanya mchukue Madam Rui niende. Nakwambia usipofanya ujinga utakuja kuumia mwenyewe. Mara mwisho alikusaidia wewe. Sasa anazidi kuibia watu. Kazi yangu mimi ni kulinda wanafunzi na kulinda haki za watu. Ndio maana nikapewa hii beji. Kwa hiyo naenda kwa mission mbili. Kwa hiyo mchukue madamu muondoke naye. Tuingie upande huu. Asa Luping akiwa amekaa hapa, alisubiri muda mrefu sana kuona mtu anayekuja. Sasa jamaa yake naye anakuwa na michezo fulani. Ah, amechelewa.
这么点山贼的狗。
Kama achelewe mpaka saa hizi hao. Sasa Luping naye na mchezo wake. Aliamka. Asa hapa kumbe amebeba nguo mzee mzima. Chake mchezo aliweza kufanya.
我那懂事。
Au kwa amekaa ametulia. Binti akajivaisha akajifanya bibi harusi akatulia pale. Sasa huyu jamaa na bwana harusi ametulia hapa mbali amteka binti yuko hapa. Sikieni nyie, mpenzi wangu kanipa hii beji, unaona? Sasa hii ni beji ya Shanghai Group. Huyu jamaa hajui akaa anaishika kijinga jinga.
今晚我就
Binti ametulia pale. Mara watu wanaanza kuzima wote. Kumbe wamewekewa sumu kwenye chakula walichokuwa wanakula. Mara ghafla chap, kaingia mzee mtu mmoja huyu hapa. Kavaa maski nyeusi, ndio wako anamtafutaga ni huyu hapa. Sasa mtu kavaa maski nyeusi. Binti akatulia, mzee akamcheki. Eh, subiri kwanza. Binti kufika hapa, kumbe binti alikuwa sio alikuwa anataka kumsaidia. Huyu ni binti mwingine. Binti akavuta upanga akaamua kudili na huyo mtu. Lakini angalia, mbona uso Madam Rui huyu? Nani huyu tena huyu? Sasa akajikuta wanaanza kupigana sababu hawafahamiani huyu ni nani wala huyu ni nani. Cheki ngoma hii hapa. Jamaa akashika upanga huyu binti.
海螺
Mimi hapa ni mtu kutoka Shanghai Group. Shanghai Group. Binti bidi ashangae maana wao wametoroka kwenye group la Shanghai. Huyu ni nani tena anajifanya kwamba ajiita Shanghai Group? Hiki kitu kinawashangaa sana binti mzee. Hii ni sehemu ya kwanza ya moto mzito mzee mzima. Ha, huku sitii neno mzee, bali usikose. Hii ni sehemu ya kwanza picha bomba safi, wanaita
片，白色
Legend of Awakening.
漂泊着思念，灯火阑珊